Maji, karibu tena. Naam, tayari tumeweza kuwa na wageni wetu ambao hii leo tumeweza kufanikiwa kuwa na wageni wetu ambapo ni mtaalamu wa masuala ya jamii ambaye ni mwenzetu kila siku tunaye hapa kwenye studio zetu Joseph Meriale. Tunaye pia mwanasaikolojia kwenye masuala haya ya kijamii pia ambaye ni Doreen, karibu sana. Na pia tuna mhubiri ambaye ni mchungaji wetu Julius, karibu sana na muweze kujitambulisha kwa kina, kwa sababu tunawafahamu kwa majina tu, lakini ni vizuri kuwafahamu zaidi pia.
Asante.
Karibu mchungaji.
Asante sana, nashukuru kwa sababu ya kutualika ama kunialika katika hii mswada, na pia majina yangu ni Julius Mutuku ama Pastor Julius Mutuku.
Naam. Naam. Naam.
Nashukuru kwa sababu pia Mungu ndio mwanzo wa kila kitu, na tumekuja kwa sababu ya kuongea mambo ya Mungu na undumu na kanisa inaitwa Back to Christ International Ministries.
Naam. Kweli. Naam.
Tuko tu hapa Jogoo Road, Makongeni ama Kaloleni Hilia. Karibu sana.
Karibu tena. Karibu Bi Doreen.
Nashukuru sana na asante kwa kunialika mahali hapa, nimefurahi sana.
Naam.
Na kwa watazamaji, kama vile mmesikia, majina ni Doreen Nkatha Wachira na nimefurahi sana kuwa hapa, na mimi ni mwanasaikolojia ambaye ako kwa kitengo cha afya ya kiakili na pia katika shirika la Raba Care Center.
Karibu sana. Vizuri kuwa na wewe hapa.
Asante. Asante.
Karibu tena mara ya nyingine.
Asante sana. Kwa majina ni Reverend Dr. Mariale Joseph.
Naam.
Mimi ni mchungaji na kanisa inaitwa Sufficient Grace Ministries, tuko pale Saika, na tena mimi ni mtaalamu wa mambo ya kijamii na sheria kidogo.
Naam. Naam. Karibu sana.
Asante.
Na ni moja kwa moja tuingie kwenye gumzo letu. Ni masuala ambayo yameibuka mwaka huu. Tumekuwa tumeshuhudia visa hivi vya mauaji kwa wanawake, hususan kwa sababu 97% ni ambayo ni wanawake wanaripotiwa kuuawa, labda kwenye masuala ya kijamii, ya kifamilia, kimahusiano na vitu kama hivyo. Na ni swala ambalo limeibua wasiwasi. Kwanza kabisa tuelezeane ni kipi kinachoathiri zaidi, kinacho ama kiini cha mauaji haya kutokea kwa baadhi ya wanawake humu nchini. Labda kwako tukianza na mchungaji.
Nashukuru na ningeomba tuseme tu neno moja tu kuhusu hii jambo, tuombe tu kidogo ndio tupate nafasi kutoka kwa Bwana.
Naam. Naam. Naam.
Tuamini. Baba wetu mtakatifu, mwenye rehema na mwenye enzi, tumeshuka chini ya miguu yako Bwana, tunajua bila wewe hatuwezi. Tumekabidhi huu mswada mbele zako Bwana, na ili ukaingie ndani yetu na ukaongee kulingana vile ambavyo utakavyo. Yesu, simama na kila mmoja kwa studio, Mungu wetu, na wale wanatazama, Yesu wafaidike kwa mswada huu, tukiamini kuanzia nawe kumalizia nawe, na ni kwa jina takatifu la Yesu Kristo twaomba na kushukuru.
Amen.
Amina.
Amina.
Karibu sana. Naam, tuendelee sasa.
Basi watazamaji, tungependa pia tuongelelee mambo haya, na ningetaka kusema hivi kulingana na maoni yangu.
Naam. Naam.
Nikiongea kama mtu wa Mungu, jambo la kwanza nimekuja na kitabu hiki hapa studio.
Naam.
Niseme kana kwamba tungefuata maandiko yaliyo ndani ya kitabu hichi kama wanadamu, hata hatungefikia mswada wa siku ya leo, ingekuwa imeondolewa.
Kabisa.
Kwa njia kubwa sana sisi wanadamu tumekataa kufuata maneno ya kitabu hiki, maana kitabu hichi unena maneno ya uhai na uzima, na wakati mwingi kile inachangia wanadamu wateseke kiwango cha kujiua ama kuuana ni kwa sababu hawajakuwa na ule ujuzi wa kujua neno la Mungu.
Naam.
Biblia inasema Mungu mwenyewe ni upendo, na mahali kuna upendo hakuna vita. Kwa hivyo wakati nitakuua sikupendi, kama nitapanga kuua wewe sikupendi, na wakati ambao umeuawa na mimi nikiwa mimi ni mtu wa pale kotini, kama pia sijui upendo wa neno la Mungu, kesi nitakesi vile nataka.
Naam. Kweli.
Naweza nikapewa hongo nikaharibu ile kesi. Kwa hivyo ninapoangalia masuala ya mauaji mengi yanaonekana katika ulimwengu huu na katika maisha ya kibinadamu, sio Kenya peke yake, kila mahali, ni kwa sababu neno hili tungelifuata.
Ni kweli.
Vitabu ni nyingi duniani, lakini hakuna kitabu ambacho nimesoma nyingi ama vingi hauwezi linganisha na hiki. Tungelifuata tu Mungu mwenyewe. Kama ni kotini utapata kuna upendo, kama ni nyumbani kwa ndoa kuna upendo, kama ni vijijini kuna upendo. I know watu wanaweza kuuliza, na watu si waenda makanisani, makanisani mengi nje ya Kenya, na pia sisi wachungaji tunaharibu kwa sababu tumengeukia pesa kuliko kugeukia ile neno lisaidie watu wanaenda makanisani.
Naam.
Because I know lawyer anaweza enda kanisani, daktari, mwalimu, president hata anaendanga, lakini wapata nini mahali unaenda?
Kweli.
Kama utapata ile neno lenyewe, unapata mambo mengine ya kando.
Nikiona rais nasema tumebarikiwa kuwa na rais, nikifikiria pengine atanipatia pesa baada ya ama atoa sadaka kubwa, nasahau kuambia rais pia ufisadi ni mbaya. Napata nimemfichilia kwa sababu sijafuata kitabu.
Naam.
Lakini tukifuata mambo yanakuwa sawa kabisa.
Kweli kabisa.
Thank you.
Na ndo tunaelekeza sasa swala hili zima kwa mwanasaikolojia ambaye anajua ni nini kinaathiri akili kisaikolojia, ni nini kinafanya mtu kafanya uamuzi huu mpaka ikafikia kwamba mauaji haya yanatokea.
Asante na nashukuru sana kwa vile mchungaji ametangulia kusema jambo kuhusu upendo.
Naam.
Na niseme kila mmoja wetu amezaliwa mahali pale ametoka.
Naam.
Na unaona mtoto amezaliwa kwa familia, anakuwa kwa familia na kuna zile mitindo na mambo yale anaona akifanyika pale kwa familia.
Kweli. Naam.
Na kwa vile nimekuwa kwa hii kitengo ya afya ya kiakili, unapata ya kwamba kuna mtoto anaweza kukua akiwa kwa mahali ambapo kuna mizozo.
Naam.
Na akikua anajua kwamba mizozo ni kawaida tu, maana nimeona wazazi wangu wakipigana, wakibishana. Kwa hivyo hii ni jambo la kawaida linafanyika. Na huyo mtoto anakuwa akijua ya kwamba hata nikifanya jambo kama hilo hakuna shida.
Naam.
Hiyo ni sababu moja unapata ya kwamba watu wanafikiwa kiwango kama hicho.
Naam.
Na niseme pia unaweza pata kuna mtu mwenye anatenda hiyo kitendo ya kuua ya kwamba amewahi pitia pia dhuluma fulani, na kuya kupata nafasi ya kuweza kuongea na mtu yoyote yule ambaye angemwelezea yale alipitia apate usaidizi, na kwa hivyo naye pia anapata hiyo nafasi ya kulipisha kisasi kupitia kufanya jambo kama hilo.
Kweli. Naam. Naam.
Tunapata pia kuna watu ambao wako na magonjwa ya kiakili na hawajui.
Kweli.
So ukiona mtu ambaye anatenda kitendo kama hicho, anakuwa ya kwamba ako na huo ugonjwa na ajui. Na pia jambo lingine upata ya kwamba kuna mila na desturi. Tunapata kuna watu ambao kuna mtu anaweza sema kwa mfano kwa ndoa aseme mimi sipendwi kama sipigwi ama sidhulumiwi. Na inakuwa ni kitu ambayo iko katika mila na desturi katika kwa communities,
Yeah.
Katika jamii.
katika jamii.
Naam.
Na pia kuna utumiaji wa madawa ya kulevya.
Kulevya. Naam.
Pia hiyo inaweza sababisha kitendo, maana kitendo hiyo ya kuwa wakati mwingine mtu anaweza tenda kupitia hiyo kuwa na hiyo influence ya hizo madawa ambazo mtu anatumia
Naam. Naam, hizo ni baadhi ambazo ni vitu ambavyo huchangia chanzo na ni kiini.
na kuchangia chanzo. Yeah.
Na ni wakati ambao ni kufahamu jamii inasemaje kuhusiana na masuala hii, inakuwa inaathirika vipi kutokana na hali hii. Tumepata kwamba kuna mizozo katika familia ambao mtaalamu wa masuala ya jamii anaelewa haya ni kipi ambacho kinafuata. Tuna dawa za kulevya ambazo zinaathiri vijana wengi ama baadhi ya watu ambao huchangia mauaji haya. Labda kwa jamii ni kipi ambacho, ni taswira gani ambayo inaonyesha kiini ama chanzo cha mauaji haya?
Nikishirikiana pamoja na wenzangu hapa, kwa yale wametenda ni chanzo kubwa sana.
Naam. Kweli.
Ya pili sana sana kama community setup, vile amesema tumetoka katika tabaka tofauti tofauti, na kila matabaka kuna kile wanaoamini ya kwamba upendo unaelezewa kwa njia tofauti.
Naam. Kweli. Naam.
Kama vile mwenzangu amesema, kunao wanawake wanajua mimi nimependwa nikiwa nachapwa kila siku. Kama sijachapwa bado bwana yangu hajanipenda.
Naam.
Kuna kabila zingine kabla uolewe ama kabla uoe lazima uende kiwajani mpewe viboko mchapane mpaka onekane ya kwamba umemweza mwanamwali yule ndiye atakubali ya kwamba unaweza kuwa mumewe.
Mwanamke. Kweli.
Kwa hivyo kumaanisha ya kwamba kila siku asipopata kichapo bado atakuwa anasema sijapendwa. Kwa hivyo yeye mwenyewe atakuwa anaulizia kile kichapo kila siku. Hiyo ni kulingana na the community mahala ambapo wametoka. Ya pili ni parentage, vile watoto wamelelewa.
Naam.
Ukiangalia mtoto akiwa mdogo, sana sana mtoto huwa ni mtu anajipenda sana. Kila kitu anataka kiwe ni chake. Kukikuja mtoto mwingine bado hataki yule mtoto awe na chochote, anataka yeye ndiye kila kitu ni chake. Na hapo ndipo vita huwa inaanza.
Naam.
Unaona wanang'ang'ana, wananyang'anyana. Na kama hautakuwa macho kama mzazi, kuna mtoto mmoja atakuwa anamweza yule mwingine, na itafika mahali mpaka wewe mzazi, kwa sababu haujachukua jukumu, uone yule mtoto kile anahitaji lazima awe nacho.
Naam.
Na asipokuwa nacho anaweza fanya chochote ambacho anataka kufanya.
Naam.
Anaweza kukuambia kama sitapata hiki nitachoma nyumba. Kama sitapata hipi nitajinyonga.
Naam.
Kama huyu hata nipatia hii nitamuua.
Naam.
Unaona mambo kama hayo.
Kweli.
Ingine ni society ile ambayo tunaishi, wanaonaje katika jamii? Wale viongozi wanaoongoza wanaongoza wakipeana mentorship ya aina gani? Kwa sababu watoto wanasoma kwa hayo mambo, unaona? Na kwa hivyo kama wanaona kuna mmoja hapa amekosea, amekosewa na ni lazima alipishe kizazi, huyo mtoto akikuwa lazima atakuwa mtu wa kulipisha kizazi. Kwa hivyo akikosewa kidogo, hatakuwa na wakati wa kusamehea, atakuwa na wakati wa kulipiza kizazi.
Naam.
Unaona? Na kila wakati atakuwa anasema mimi ndio dume hapa, huwezi nifanyia chochote, lazima nibabane na wewe nione ya kwamba nimekuweza. Unaona? Maneno kama hayo ndio chanzo. Na kwa hivyo jamii inaathirika sana.
Naam.
Inaathirika kwanza kwa kutotoa hizi chanzo ambazo zinaleta haya mauaji.
Naam.
Kwa sababu jamii, kuna wengine wanasema sisi tuko better than you, kwa hivyo hamwezi kutufanyia hivi, lazima kutakuwa na reaction ambayo utajijazia hiyo reaction maana yake ni nini.
Naam.
Unaona? Kwa hivyo yule ako pale nyuma anaposoma hiyo reaction ni gani, anaanza kufikiria, ah, kumbe hata hawa wanaweza fanya hiki na hiki, sisi tutaulizwa na nani tukifanya hicho?
Kweli.
Unaona? Ya pili ni yale mambo watoto wa siku hizi wanatazama kupitia kwa runinga, kupitia kwa simu, kupitia kwa mitandao. Wanasoma zaidi ya kile ambacho mzazi anaweza kuwa amewajulisha. Unaona? Kwa sababu wazazi wengine tuko nyuma kidogo, hatutaki kuenda kulingana na vile muda unaendelea. Sisi tunataka tuendelee, kama ni kompyuta hata hatutaki kujua inatumika namna gani.
Kweli.
Yule kijana wetu tumempatia kompyuta, anafanya mambo, anasoma mambo mengi mpaka yeye mwenyewe amepagawa katika akili zake, na akipagawa anataka kufanya practical.
Naam.
Remember we are Africans.
Kweli.
And Africans tunaelewa mambo tukifanya practically. Kwa hivyo tunataka kufanya hiyo practical, tuone tukiitenda itakuwa namna gani.
Kweli kabisa.
Unanielewa?
Kweli kabisa.
Na ndipo unaona jambo hili ni jambo ambalo linahitaji kuzungumziwa zaidi. Na linapoenda hivyo linaathiri jamii katika hali ya maendeleo. Unaona, katika hali ya mahusiano, katika hali ya imani, hata imani.
Kweli.
Kumbuka kuna imani zingine zinaenda mpaka kile tunaita extreme na kuwa ni radicalization.
Naam.
Tumeziona kwa taarifa, tumeona wengine wanaambiwa usile chakula mpaka ufe ndio utapatana na wokovu wako. Unaona mwingine anaamini mimi lazima niue, lazima nijitolee kuua ili dini yetu iwe safi, niweze kuwa mimi ni mtakatifu kulingana na imani yangu. Kwa hivyo pia imani bado pia zinachangia, na kwa hivyo lazima tuangazie kwa njia zote.
Ndio hivyo sasa tunarejelea kwa mwanasaikolojia wetu aweze kutufumbua zaidi. Yeye ni mama, mwanamke na pia sawia na hayo ni mwanasaikolojia.
Yes.
Kwa hivyo ni vizuri kutuweza kutufungua, kutuonyesha kwamba ni kipi ambacho labda kinawaadhiri kama wanawake, hasa kinachochea kama wanaume ama ndo wanafanya hivyo vitendo kuwaua ama kuwafanyia dhuluma hizi. Ni kipi ambacho labda kinaonekana kwenye nafasi yenu kwamba si kizuri ama kinaonyesha kwamba wanaume ndio wanaofanya majanga haya ama kuna watu ambao wanadhulumu tuseme kwamba haki zenu.
Aha. Asante sana, na nijibu hiyo kwa kusema hivi, kitu ile muhimu sana kwanza ni kujijua, kujielewa, kitu tunaita self awareness.
Naam. Naam. Kweli.
Na maana niseme ni kweli pia wanawake, na mimi ni mwanamke, kuna ile kuchangia ya vitendo kama hizi ambazo tumeona zikitendeka.
Naam. Naam.
Maana wakati mwingine ujifahamu ya kwamba mtu ambaye unalingana na yeye ama mtu ambaye unachumbiana ama mtu ambaye mko na uhusiano na yeye ako namna gani.
Unachumbiana. Naam.
Na maana kuna vitu zile tunaitanga red flags, unaweza ona hata kwa uhusiano hizo dalili, asante, asante.
Hizo dalili. Naam.
Uweze kujua huyu mtu mienendo yake vile nimeiona haiko sawa.
Kweli.
Na mtu anaweza kushindwa kusema mambo kama hayo, kama vile nilitaja, kama huyu mtu amepitia dhuluma hapo mbeleni na kuwa kwamba ameona hii kitu ni kama kawaida tu.
Naam.
Ama mtu akose kutaja mambo kama haya, maana tuseme kama ana riziki yoyote ile, ikuwe mpenzi huyu mwenye ako na yeye ni yeye anampea kila kitu ambacho anahitaji.
Kweli.
Na ndio ninasema kama wanawake tunafaa kuwa na hiyo ufahamu ya kuweza kujua ni mimi pia ni kitu gani naweza Kufanya kuchangia kwa Kupunguza masuala kama haya.
Naam. kupunguza masuala kama haya.
Na tunaona pia kuna watu wanakuanga na ile hasira kipindukia.
Ni kweli.
You know? Na sasa kama ujui wewe ni mtu ambaye ako na hasira na ukue hiyo hasira yako unamwelekeza mwenzako, pia mwenzako pia anaweza kuwa na hiyo hasira. Maana niseme ya kwamba unaona kama mwanamme vile anajulikana kama kwa jamii, yeye ndiye anafaa kuwe ndiye shupavu.
Ndio shupavu.
Na ikiwa kuna mwanamke ambaye ako na nguvu kupitia hiyo, kuonyeshana yeye sasa ni ana mamlaka zaidi, hiyo pia inaweza kuwa huyu mwanaume anaweza sikia ni kama unachukua hiyo nafasi.
ama kuonyesha kwamba ana mamlaka zaidi. Naam. Naam.
Na kwa hivyo lazima kuwe kuna ile kitu atafanya ili kuonyeshana ya kwamba yeye ndiye shupavu. Na katika hiyo unapata ya kwamba mauaji ingine hutendeka, sio maana mtu anataka kuua mtu kwa mfano, lakini ile mzozo, katika hiyo mzozo unapata ya kwamba kitu imetendeka.
Kweli.
Na hiyo ninasema maana kuna watu ambao nimefanyia ushauri na mtu anakuambia huyo alikuwa ni mwathiriwa ama the perpetrator, anakuelezea mimi sikuwa nataka kumuua, lakini katika ile kuzozana nilimrusha, akagonga mahali, akafanya nini, akapata kukufa.
Naam.
So unapata ya kwamba ni vizuri kufahamu kama wewe mwanamke ni mtu mgani ambaye una deal na yeye, na pia kuongea na kutafuta usaidizi.
Naam. Kabisa.
Maana kama utatafuta hiyo usaidizi na ukuwe unataka kung'ang'ana kivyako, hiyo pia inaweza sababisha. Na niseme pia mambo ingine, ni vizuri kujua usalama wako uko namna gani.
Naam.
Maana tumesikia kuna watu, mtu anatoka anaenda ajui ni wapi, unaambiwa tukutane wapi kwa nyumba fulani, unaenda huko na ujui usalama wako kwa namna gani. Pia hiyo nayo pia inachangia.
Ndio maana tunarejelea kwa visa vya hivi majuzi, tukaona kwamba kuna wanawake watatu hapa Eastleigh walipotea hivyo. Kuna mwanamke ama binti fulani ambaye ni anasoma, ni mwanachuo, aliaga dunia kwa kuenda kumtembelea rafiki yake. Alipatikana kwamba kwenye chumba chake ameiaga dunia. Ni jambo ambalo labda ni kimahusiano ambalo labda huenda likachangia kama jinsi ulivyosema.
Yeah. Yeah.
Labda turejelee kwenye nafasi hiyo.
Niseme asante kwa hiyo, na niseme ya kwamba wakati mwingine pia kama walezi, kama vile mtaalamu pia hapa wa kijamii alisema, kama sisi wazazi, maana tumeona sio tu ambao ni wanawake wako na umri kubwa, but pia hata wasichana tumeona wadogo.
Ni kweli.
Ni vizuri tukuwe na hiyo wakati ya kuweza kuzungumza na watoto wetu. Tusiwaachilie tukijua ya kwamba hao ni wanafunzi, wamesoma mambo yote, wamefunzwa. Ni vizuri kama jamii turudie ile ya kuweza kukaa na watoto wetu hata wa kike na kuwaelezea jambo kama hili na hili linaweza fanyika. Na pia kuna ile jambo ambalo kuna watu wanafanyanga mauaji kupitia kuweza kuonyeshana kujaribu kwa familia, what we call honorable killings.
Naam.
Tuseme ya kwamba mwanamke amekuwa na tabia ambazo haziko sawa, na jamii inasikia kwamba huyu tabia zake hastahili kukua na sisi, ametuharibia jina.
Naam. Hastahili.
Na kwa hivyo unapata ya kwamba kuna mauaji kama hayo inafanyika ili kuweza kusafisha familia ama jamii fulani kupitia vitendo za mwanamke.
Naam. Anatokea. Oh. Naam.
Na kwa hivyo kile ningesema ni ya kwamba wanawake tukuwe na ufahamu ya kujua ni mambo gani yale, pia tusikuwe watu wa kutrigger ama kufanyisha mambo kama haya kuweza kufanyika, na pia kuripoti. Tumepata kuna watu hawataripoti, maana mtu atasema hata hii nikiripoti, nimeona wale wanaripoti hakuna usaidizi wanapata. Na pia katika zile vitengo za kuhakikisha ya kwamba kuna uchunguzi na justice inafanyika, pia ziweze kukua ziko na uzito kiasi kuweza kushughulikia mambo kama haya.
Uchunguzi kabisa na ziweze kufanya kazi.
Isikuwe mauaji tu inafanyika kila mahali na ni sawa tu.
Ni kweli.
Asante.
Ndilo jambo ambalo tunalielekeza kwa mchungaji wetu kuweza kulifafanua zaidi. Tuna vitengo mbalimbali, tuna EACC, tuna DCI na baadhi ya mashirika ambayo yanajitokeza wazi, hata wanaharakati wapo ndani. Lakini kufikia sasa, mchungaji, hatuna suluhu lolote kuhusiana na mauaji haya. Kwa hivyo wengi wanakimbilia Mungu aweze kuwasaidia kwa nafasi hii, na hawa wenye wanakimbilia pia wapo kwenye kanisa zetu. Na hivyo basi washauri wakuu katika sehemu hizi ni kwamba ni wachungaji. Labda kupata suluhu kwenu, ni kipi ambacho kinafaa kustahili kufanywa kwa baadhi ya hao watu ambao labda huenda hawajapata suluhu kwa vitengo vya serikali?
Naomba niseme hivi, nimesikiza Faith sister na pia mchungaji mwenzangu wakiongea, lakini naomba nikusanye vile wameongea yote, niwarudishe nyuma tu tena kwa upendo.
Naam. Ambapo. Naam. Naam. Naam.
Unajua, nimekuwa nikiangalia Biblia inasema ya kwamba mlee mtoto vyema akiwa mdogo na akiwa mkubwa hataacha yale malezi.
Naam.
Wakati mwingi huyu mtu amelelewa na amekuja kuona mwingine university, wanakuwa marafiki, si ni kweli?
Naam.
Sasa huyu kijana hajamjua Mungu, msichana pengine anamjua Mungu.
Naam.
So yule kijana anakuja na neno la kwamba mimi ndio ndume ya kuongea katika hiyo ndoa, so wasaidi kunisikiza.
Ama kwenye mahusiano. Naam.
Unaona? Lakini nilikuwa najaribu kufikiria wakiongea sasa wenzangu, nikasema na kama hawa watu wote tunaongea wanamjua Mungu, kama wako na upendo. Faith, ukinipenda huwezi niwekea sumu nikiwa mume wako, si ni kweli?
Doreen.
Nikikupenda siwezi kukunyonga nikiwa mume wako. So kuna kitu ambacho lazima tuangalie. Upendo ndio umekosekana kwa wanadamu. Sasa tukiwa na hiyo upendo na umekosekana mpaka kanisani, na nilitangulia kusema kama mnaweza mnukuu, nimesema hivi, si kwamba mchungaji ndio suluhu. Nimesema suluhu ni kitabu hiki cha Mungu chenyewe, maana hiki si cha mwanadamu. Tunasema the word of God, not the word of bishop, not the word of pastor, the word of God. Na nikijibu rafiki yetu hapa Marwa, nikwambie si kila mchungaji ako na utu utokanao na Mungu.
Naam. Naam.
Kuna wengine wako pale because of money kanisani.
Naam.
Na akifanikiwa kwenda kuona yule judge, afanikiwe kwenda kuona yule muuaji, na yule muuaji amwambie mimi nataka unisaidie mchungaji, akose kuelewa neno la Mungu, haustahili kupata hongo, haustahili kupiga chenga, wastahili kwenda kwa neno, msomee, mwambie hivi ndivyo neno linasema. Unaona?
Naam.
So shida kubwa tuko nayo ni kwamba hata wale tulio makanisani, na mtumishi najua anajua hivyo, si wote tumeegemea neno la Mungu, tunatoka nje, tunakuwa na masuala mengine. Umeona makanisani watu watabaka wakiuza vitu. Unaenda kanisani kusikia neno kuliko uhubiri neno, unatoka na kitambaa, unaambiwa hii ni ya white, Mungu ni white. So tukienda vitu kama hizo Marwa, hiyo ndio shida tuko nayo kubwa sana.
Naam.
Unaambiwa hii, unaona hii maji imeombewa siku 8.
Naam.
Kwa hivyo wewe sasa ukiibeba ile maji ya 20 bob unanunua shilingi 300. Hiyo ndio problem. Yesu alikuwa duniani hakuuza maji tafadhali. Na kama mchungaji kama wewe anauza maji na vitambaa ndio ataenda kuona president waongee. Hana neno. Yeye hata atamwambia pia wewe chukua kitambaa. Unaona? So the problem tuko nao ni kwamba tulikataa hichi kitabu. I wish in Jesus name watu wote wangesema turudi kwa upendo wa neno la Mungu, kwa maana neno la Mungu sio mchungaji.
Naam.
Naweza beba hii kitabu na nikatae because it is my choice.
Naam.
Yesu alisema njia ni mbili, chagua moja. Hivyo ndio nikasema ya kwamba kama vile mtumishi amesema hapa, dada yangu Faith amesema vizuri sana, akasema kwa ndoa kuna shida.
Kweli. Ambaye ni Doreen. Kweli.
Si ni kweli? Na mimi nikasema yule mwanaume kama angelipitia kwa hichi kitabu, hata si kwa mchungaji, kwa kitabu, kwa maana mchungaji inategemea ni nani.
Naam.
Lakini kitabu hiki watu wanasomanga novels, wanasomanga story books, so you can also read the Bible.
Kweli.
Niwakotie mstari mmoja tafadhali, mniruhusu. Wa ndoa, kitabu cha Waefeso sura ya 5 na mstari wa 25.
Naam.
Unasema, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno. Hiyo ni kazi ya mwanaume.
Kweli.
Mwanaume anaambiwa penda mke wako vile Yesu alipenda kanisa.
Naam.
Alilipenda akalifanya nini? Akalisafisha kwa neno. Mwanaume yote anaishi duniani siku ya leo, akifuata hii maandiko tumesomewa sasa hivi, ataongoza familia yake kwa neno.
Naam.
Na neno ni kusema ya kwamba mume penda mke wako. Kwa hivyo hata kuwa na anafikiria kumuua, maana kabla aende kwa mke ayepitia kwa neno.
Kweli. Naam.
Naye mke kabla aingie kwa mume ayepitia kwa neno.
Naam.
Sasa hata wake wanaambiwa tu watii waume zao. Tukiangalia 22, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wenu, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye alivyo kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili.
Naam.
So as you can see these things, ni kusema ya kwamba kuna problem. Kuna mahali ambapo hatufuati hii. Unaweza ukaniambia hiki kikombe ni safi.
Kweli.
Na niseme si safi, uamuzi wangu.
Naam.
Unaona?
Kweli.
Kwa hivyo wakati ambao Yesu anatuletea hichi kitabu, hichi peke yake, hii Biblia ikifuatwa na watu wanaoishi leo hii kama wanadamu, wataishi maisha mazuri. Mauaji yako wakati tumekataa, tumeweka kando hiki. Yale unaona watu wanauana. Sometimes saa zingine nimeoa mtu, si ndio? Mke wangu.
Naam.
Then huyu mke maana ajui neno la Mungu, anaweza kuamua kuwa na mipango ya kando.
As a husband, sitafurahia. So nitakuwa tormented kwa sababu ya hiyo uasi. Naweza kuamua kumuua. Nini imechangia? Kwa sababu hajui Mungu yeye, ametenda dhambi kwa maybe akitamani fedha, akaenda nje, maybe sina pesa, yeye anatamani mume mwingine kule nje, anaenda.
Kweli.
So nikijulishwa ama nijue ati niambiwe sasa ako katika nyumba ya Sarojin, then niambiwe ako wapi, nikipata pale na sina Mungu, nitajua nini? Kisu, nitamdunga kisu.
Naam.
Kweli.
So ile kifo imekuja kwa sababu hakukuwa na Mungu pale mwanzo. We need this Bible, we need this word. Watazamaji, twahitaji hichi kitabu. Tukiwa nacho hichi, mambo mnaona mengi yanaendelea hayatakuwa yanaonekana.
Kweli kabisa.
Mtumishi umesema ni wakili, ako na ujuzi wa sheria.
Na ujuzi wa sheria. Naam.
Ninaamini ya kwamba sheria ile kubwa humsaidia akiwa mtumishi wa Mungu ni hii kuliko ile ya shule, kuliko ile amesomea kule.
Kweli kabisa.
Sasa hii ndio inamuguide kabisa, because akiwa na ile nia ya kwamba anamjua Mungu, hawezi akaenda kukesi kesi vibaya, because ameshakuwa guided. So we need guidance of the word of God. Yeah, that's what we need.
Kweli kabisa. Shukrani sana. Ni swala nzuri ambalo amelizungumzia kabisa kuhusiana na hilo, kwa sababu wengi baadaye haya yakitokea wanatafuta suluhu kwa wahubiri, wachungaji, niombeeni, nilikosea. Kwanza watu wa kutubu haraka wanafika kwa wachungaji kuweza kutubu, kusema mimi ndo nilifanya hivi hivi na hivi na hivi, na mchungaji ananyamazia kwa sababu DCI wapo. Unaona, kama jinsi alivyosema, usipokuwa mkweli, ndilo jambo ambalo linasukuma mpaka kwa mtaalamu wa masuala ya jamii kutuambia hali halisi, kwa sababu DCI vitengo vipo, Bwana Joseph Meriale, tuna EACC zipo, mashirika mbalimbali.
Yeah,
Hakuna kitu ambacho kimechukuliwa kufikia sasa tangu kesi cha Rita Waina ambaye aliaga dunia kwa kupatikana mwili wake umekatwakatwa kwenye Airbnb. Hebu niambie kwamba mpaka kwa sasa hivi kuna baadhi ya visa ambavyo havijapata haki. Labda kwenye jamii mnachukuliaje swala hili la kuwa na vitengo vya DCI, vya EACC na mashirika mbalimbali ya kutetea haki za binadamu, na ili hali tuna sheria, tuna mahakama, na mpaka sasa hivi hakuna haki imetendeka?
Hilo swali nitalijibu kwa mambo kadhaa, na jambo la kwanza ni kwamba vitengo viko, lakini ukiangazia nchi yetu ya Kenya kwa saa hizi, vitengo vingi vile vinahitajika kuwa vinafanya kazi vinabaki tu what we call lip service, kazi ya mdomo tu.
Naam. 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 Naam.
Kila mara huwa wanasema there is no stone that shall leave unturned, lakini inabaki tu vile tu, haijakuwa turned hata kidogo.
it is true.
Mauaji ni mengi yamefanyika katika nchi miaka mingi na hakuna jawabu ambao imepeanwa hata moja.
Mm.
Kweli.
Ukiangazia nyuma, kuna yale mauaji ilikuwa inasemekana watu walikuwa wanarushwa pale River Yala.
Naam, kweli kabisa.
Mpaka wa leo hatujawahi pata majibu ni akina nani waliua, kwa nini waliua na mambo kama hayo. Kwa sababu gani? Kwa sababu nchi yetu the institutions zile zinahitaji kufanya kazi hazifanyi kazi kikamilifu.
Naam.
Zinaitwa ziko independent, lakini haziko vile tunasema independent. Kuna mahali zinaegemea, kuna mahali zinaangazia. Unaona? Na vitengo vyetu vya Kenya vinafanya kazi sana kulingana na command ambao wanapata, ambao mimi huwa nashindwa kama vitengo vyote vinavyohitajika kufanya kazi kama vyote viko under the kile tunaita under the security, ambapo command lazima wapate command moja kutoka kwa the commander in chief.
Naam. Naam.
Sasa sielewi kwa sababu haya ni mambo yanahitaji kuwa yamefanyiwa kazi na watu waelewe na familia waelezwe ni kitu gani kilifanyika.
Kweli.
Sawa sawa.
Naam.
Na shida kubwa Kenya, tukiuliza hayo maswali unaambiwa wacha siasa. Mchungaji akisimama pale kwa madhabahu na aongee na aseme nchi yetu haiendelei vizuri kwa sababu kazi haifanyiki, anaambiwa hiyo haikuhusu.
Kweli.
Haimuhusu namna gani? Na ni part of the society.
Naam.
We all live in the same society. Hata kama ni DCI, hata kama ni nani. Kwa hivyo wale watu ambao wamelala kwa kazi zao wanahitaji waamke na wafanye kazi zao, wakijua sio sisi binadamu wanafanyia, ni Mungu anafanyia, na walikula kiapo kufanya kazi kwa njia inayofaa. Tunahitaji tujue hao wanafunzi waliouawa, nani aliwaua, sababu ni gani, na ni hatua gani imechukuliwa.
Kweli.
Hilo ni jambo moja. Tukienda mahakamani pia kuna jambo lingine ambalo siwezi sema ni la kutamautisha, lakini tunahitaji tuliangalie vizuri.
Naam.
Siku hizi mauaji yanatendeka, Na mtu anapoenda mahakamani, siku hizi kuna kitu inaitwa plea bargain. Sawa sawa.
Naam.
Mtu ameua, anasema sikuwa nakusudia kuua. Kweli nimekubali nimeua na sikuwa nakusudia kuua.
Naam.
Kwa hivyo anafungwa kifungo ambayo ni kidogo, kwa mfano,
Akiambatani na makosa yale.
akiambatani na yale makosa.
Naam.
Anaporejelea kwenye jamii, kama ni mtu alikuwa amekusudia kufanya hayo mambo, atafanya namna gani?
Naam.
Kuna wakati kulikuwa na mmoja alikuwa anasemekana alikuwa amepotea gerezani Kamiti. Alikuwa kutoka na huko Western, sitaki kulitaja jina lake.
Naam.
Na ikapatikana ameua watoto continuously.
Naam.
Na ile njia aliyotoka nayo Kamiti ilikuwa ni njia tatanishi. Unaona?
Naam.
Na pia alikuwa amekamatwa kwa sababu ya mauaji. Isipokuwa ni vile wananchi nao walikasirika wakaenda wakamlaunch, wakamuua. Sasa mtu kama huyo aliweza kutoka namna gani? Unaona? Kwa sababu lazima tabia za wanadamu ziangaliwe. Kweli kuna mtu ambaye amefanya bila kusudia na tabia zake zinaonekana sio mtu angefanya jambo hilo. Unaona? Lakini kuna mwingine wanaitwa serial killers.
Naam.
Na sasa akiondoka aende kwa jamii na hajabadilisha tabia zake, mauaji sitaendelea bado.
Naam.
Kwa hivyo hizi vitengo vyote vinahitaji vifanye kazi kwa njia inayofaa. Vifanye kazi kwa njia inayofaa vikiwa guided na their rules and their policies.
Kweli kabisa.
Yes.
Ndio tunakuja sasa kwa mwanasaikolojia aweze kutuelezea sababu hii, kama ulivyosema kwamba aliweza kutoka kwenye kifungo chake Kamiti. Turejelee kwenye kesi hii ambapo ya mauaji ya Kware ambapo tuliona zaidi ya wanawake 40 wameweza kuuliwa huko. Lakini tukapewa ripoti kwamba si zaidi ya wanawake fulani hivi wakamshika mhusika mkuu. Baadaye baada ya wiki mbili tatu mwezi, huyo mhusika mkuu alitoroka gerezani, ambalo ni jambo ambalo wengi wanalitazamia kuweza kusema kwamba ni kipi kinajiri, kwa sababu miili ilipatikana kwenye eneo la Mukuru kwa Njenga huko, ili kuweza kutathmini halisi ni nani aliyehusika. Wakamshika yule mhusika, lakini kufikia sasa alitoroka, alipokonywa na kujitoka kutoka kwa mikono ya polisi. Kisaikolojia ni kitu ambacho labda nyinyi mnaweza tufunza muweze kufungua nafasi za wengi kufahamu hili ili jamii iweze kuelewa. Manake mkiwa kama mwanasaikolojia na mwanajamii ni jambo ambalo la kushirikiana zaidi. Ndipo tunakuja hapa Bi Doreen kuzungumzia swala hili la afya ya akili. Labda je, afya ya akili huenda ikaathiri zaidi kama ulivyotaja. Na kwa sababu hilo inaweza kuwafikia huyu mtu akawa anaweza kuwa na hasira, mipango ya kando kama jinsi mchungaji alisema, dawa za kulevya, labda malezi kama mwanajamii alivyosema, malezi mabaya ambayo labda kulelewa ni jambo ambalo labda huenda likaangaziwa zaidi. Tuje kama nafasi yako kama mwanasaikolojia, ni kipi kinachofuata baada ya haya kutokea?
Asante. Na niseme ya kwamba mambo ile tunaona ikionekana ni kuna mizizi ambayo imeshika tayari.
Naam. Naam.
Na hili ni jambo ambalo si jambo nzuri hata.
Naam.
Na tunajua tumetoka tu kwa COVID-19.
Kweli.
Na wanasayansi wanasema ya kwamba ile pandemic tunaweza pata kulingana na vile mambo inaonekana ni ya afya ya kiakili.
Naam.
Maana mambo mingi sana inafanyika, hakuna usawa, hakuna justice inafanyika. Kama hilo jambo ambalo umetaja, tunaona ya kwamba kuna wale watu tuseme wazazi wa hawa watoto ambao waliuawa wako na kilio ambacho hakijasikika.
Kweli.
Na ukiangalia kwa watu kama hao, afya yao ya kiakili inafinyilika. Na ndio maana tunaona watu wengi pia wanaingililia katika madawa ya kulevya kuweza kupunguza makali ya uchungu na pia makali ya uzito ambao wako nao kupitia mambo kama yale yamefanyika.
Naam.
Na sijui kama itakuwa usawa nikisema ya kwamba our legal framework ni kama imefifia kidogo.
Naam.
Na hapo pia inaweza kuchangiwa na mambo kadhaa kama vile mtaalamu Joseph alisema, unapata ya kwamba watu wanaenda wanatoa ongo, kesi inatupiliwa, hakuna kufuatilia, inaisha.
Kwenye mahakama.
Jambo lingine linatokea linafunika lile lilikuwa limefanyika. Na hiyo nasema ni hatari sana, sababu kuna watoto wale wanajionea hii mambo.
Naam.
Kumbuka.
Watoto wetu siku hizi wako kwa televisheni, wanapata hizi ripoti kila mara, na hao watoto wanaweza kukua wakijua ya kwamba hili ni jambo la kawaida, mtu akiuawa, akitupwa, hii inaletwa, inaisha na tunaendelea. Na unaweza kupata ya kwamba mtoto kama huyo anaweza kukua na jambo kama hilo.
Naam.
Na pia tunajua kuna watu wengi sana wako na aina ya magonjwa ya kiakili ambayo wakati mwingine haiwezangi kujulikana mapema. Na kwa hivyo jambo lile litaweza kutusaidia ili tusikuje kukua na makali zaidi ya afya ya kiakili, ni ya kwamba jambo moja ni muhimu ya kwamba watu wapate programs zile wataweza kuelezewa mambo kama haya ambayo yanatokea na kuweza kukua na kuzungumza. Na niseme ya kwamba haitahitaji sekta moja, kama vile mchungaji anasema kushirikiana na kanisa, kushirikiana na watu ambao wanapeana mawaidha kwa sheria, kupitia makundi yote ikuje pamoja na tuseme ya kwamba si usawa.
Kweli.
Maana kuna kitu ingine pia inafanyikanga kila wakati jambo likionekana, kuna ile kitu kama tuseme kwa mfano, tumesikia mashule juzi juzi ilikuwa inachoma shule, nasikia wanafunzi hao wamechoma, wengine wamechoma shule, wengine wamechoma, jambo ambalo tunaitanga ni ile kwa kisaikolojia social learning.
Naam.
Unaona watu wanaona watu wanafanya hivi, na sisi maana kuna ile changamoto tuko nazo na tujawahi pata nafasi ya kuzisema, wacha pia sisi tuseme hivi, maana mambo ingine hufanyika ni mawazo ambayo watu hawajaweza kuwaelezea.
Naam. Hawajaweza kuelewa. Naam, ni kweli.
Na kwa hivyo maana iko mahali pale unatafuta ni chombo gani nitatumia ili kuweza kusema jambo hili. Na ndio maana nasema ya kwamba kama hii mauaji tunaona ni jambo ambalo liko na mizizi, ni vile tu inasema kitu fulani ni chombo, mtu anasema kupitia hivi afikiria wataweza kunisikiza, nafikiria wataweza kuangalia.
Kweli. Naam.
Na ndio maana inasemekana saa hizi femicide is a national disaster. But tunafanya nini?
Naam.
Maana kuongea haitoshi. Tunafanya nini?
Labda kufikia sasa hivi mwanasaikolojia Bi Doreen, ni kipi ambacho labda nyinyi kama kikundi chenyu mmekifanya angalau kuwasilisha ombi lenu kwa serikali, kwa vitengo husika?
Yes.
Ni kipi ambacho mmekifanya?
Aha. Jambo la kwanza ni kumekuwa na hizi community programs ambazo wakati mwingine unaona tunapitia kwa hawa watu ambao wako kwa kila kitengo kama vijiji, kuongea na wana vijiji, kuelezea wacha tukuwe na hizi mazungumzo, na pia watu waweze, unajua kuna ile tulikuwa tunaitanga mbeleni collective parenting.
Naam. Kijiji. Wazee wa nyumba kumi pia. Naam.
Ukiona mtoto wangu ako na nia fulani, wacha kusema huyo ni wa fulani. Na tunaona mambo kama hiyo inafanyika in the urban centers.
Unamwadhibu. Naam.
Unasema hapana, huyo ni wa yule, vile anakaanga hivi na hivi. Turudie ile kuwa ya kwamba unaweza ona mtoto kuna vile anapitia na unaweza kumrekebisha na kumwelezea zaidi.
Kweli.
Na pia tusiende hata kwa government kuulizia ni nini itafanyika.
Kweli.
Ningesema kwamba mahali pale mtu ako, tuanzie kutoka hapo.
Naam.
Taking personal responsibility ya kusema ni nini mimi naweza fanya kama mimi kuweza kuhakikisha kwamba nachangia ile jambo ambalo litaleta usawa hata katika jamii.
Kweli. Kweli.
Kwa hivyo before tuende kwa hizo vitengo kutafuta pesa, maana wakati mwingi utasikia pesa zitatolewa, zitafanyika hivi, but wakati mwingine hata hazifiki kule zinafaa. So kwa hivyo ningeomba ya kwamba kila mtu achukue nafasi yake. Ukiona kuna jambo aliendi sawa, chukua hilo jukumu na kuelezea mtu fulani na kupiga ripoti kule zinafaa. Tusiseme au wameenda lodging, wacha wakae huko, wauane huko, ni shauri yao. Hapana, maana hili jambo kama halijatuadhiri limetuadhiri kwa njia ingine, maana hatujui kesho itakuwa mtoto wa nani.
Kweli. Ni ukweli kabisa. Kisaikolojia tunasema kwamba linaathiri kisaikolojia watu binafsi, na hivyo inaturejelea kwamba mchungaji wamesema kwamba kutafuta uchunguzi kufanikisha ndio jue mauaji haya yamefanyika na nani, ni yupi, inagharimu pesa nyingi zaidi. Kwa hivyo inamaanisha kwamba tukirejelea kwenye kesi ya Willis Ayieko ambaye ni mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Wells Fargo, ambao uchunguzi wake ulifanyika kwa siku tatu mbili ukakuwa umefanyika, wengi wakakamatwa, wahusika wakuu wakashikwa, ikaleta taswira tofauti kwamba mwananchi wa kawaida anapofikiwa kwenye swala kama hili linachukua muda mrefu kuweza kufanyia uchunguzi, kama alivyosema mwanasaikolojia kwamba hili huenda likaathiri sehemu ya uchunguzi. Je, mchungaji, ni kipi ambacho kinafaa kufanywa kwenye vitengo vyetu?
Kama ushauri.
Ninaamini, ninasikia tu nikirudishwa pale pale tu ya kwamba lengo letu, mwanadamu lazima amjue Mungu.
Naam.
Hata tukiwa na vitengo vingine, Mungu ndiye anakuanga jambo la kwanza kuingia ndani ya moyo wa mtu. Ndio nimesema nikiwa jirani anamjua Mungu, ni mtoto wako ananyeshewa hapo nje kwangu, nitamficha kwangu. Labda ukitokea jirani mwema, nimechukua mtoto wangu wako alikuwa ananyeshewa, unaniambia nini? Asante sana. Unasema yule mtu wa Mungu amesaidia mtoto wangu. Umeona? So jamii imekosa tu mambo ya kumjua Mungu. Na hizi vitengo sasa, do you know, hatuajiriwi kwa sababu ya kujua Mungu.
Kweli.
Ni kwa ajili ya mtihani, tumepita mtihani, certificate. Kama sasa ni nia yako iko sawa CP, si utaajiriwa kazi. Lakini sasa si kumaanisha uko na tabia njema. Kwa maana tukienda mahakamani si kila jaji mbaya. Tukiingia wa government sio kila mtu mbaya. Tumeelewana? Lakini misingi ya huyu mtu ilianzia wapi? Kama ingelikuwa imeanzia kwa Mungu, yani kwa njia anamjua Mungu, tukiingia pia kanisani sio kila mchungaji mzuri.
Mzuri.
Na sasa hapo ndio kuna shida kubwa zaidi. Kwa maana kila mchungaji anakuambia ameingia na kitabu na anaijua. Lakini kama unajua kitabu, akikuja kuuzia kikombe hichi akwambie kikombe kina upako, utamwambia nisomee mstari ambao unasema kikombe kina upako. At least nitaelewa chako ni kikombe chatoka kwa neno la Mungu. Problem ni kwamba hatuna hekima. Biblia inasema kitabu cha Hosea 4:6, watu wangu waangamia kwa kukosa maarifa.
Naam.
Maarifa ya kiungu hayapo, my sister, hayapo kabisa. Yangekuwepo ungepata kila mtu akienda kwa institution yeyote, hata katika mahakama wapi, ameenda akiwa ako na utu ndani yake, humanity.
Naam.
So I can't kill my neighbor, siwezi nikatesa mke wa mwenzangu, mtu hawezi akatesa mtu mwingine jirani hawezi akaua. So tunasemanga ya kwamba kitu cha muhimu sana ni kiini, foundation.
Naam. Naam.
Kwa sababu tukiwa bila foundation tunaongelea mambo yameiva. Ni kama sasa mtu ametea chakula kimeundwa na ni bichi, ugali imeshakuwa bichi na iko mezani.
Kwa hivyo vitengo hivi vinafaa kufanya nini hususan, Pastor?
Wanasaidi, kile naelewa, tunasaidi kuomba Mungu sana kama wanadamu na kila mtu, kwa maana Mungu anasema mtu huzaliwa mara ya pili hata akiwa mzee.
Naam. Kweli.
Ni kusema ya kwamba kama neno la Mungu linaweza kunenwa kwa ukweli na wachungaji wanaoenda kwa vitengo hivyo, kama sasa leo nikiingia mahakamani nitaambia majaji the same way I'm saying, uliingia certificate kwa kazi, lakini chunguza kama unamjua Mungu. Maana if you know God, ile kazi yako itasaidiwa na ule ujuzi wa kiungu ya kwamba mtu akija na kesi yake uta kesi vile inavyostahili, because you have the fear of the Lord.
Naam.
Unaona? Biblia inasema ya kwamba the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Kwa hivyo tukiwa na Mungu, wisdom ya shuleni itakuwa very nice kuihandle, because faith, ukiogopa Mungu you can't, huwezi ukatesa mtu mwingine. Uko na hiyo fear, unasikia namuogopa Mungu na mheshimu, utakaa vile inavyostahili. Kwa hizo vitengo Marwa, wale wachungaji ambao wanaenda vitengo kama hivyo, waache kuangalia maisha ya kifedha, waache kuangalia kufanikiwa kwa sadaka, waangalie kubadilisha society, ili kila mtu amuelewe Mungu na ajue Mungu ndio barabara peke yake ya kuleta amani katika kila institution.
Naam. Kweli.
Unajua watu wengi wanauliza, nasi muliingiza president kwa mamlaka kama kanisa? Hatukumuingiza. Nataka niseme hivyo, nipapanue hapa, kwa sababu saa zingine watu hawaelewi, na hiyo sitaenda mbele ya hapo, lakini hatukumuingiza.
Naam. Kweli.
Ninajua vile nasema. Na kwa hivyo kile kitu kinakosekana ni kwamba, unajua, ukiona mchungaji yule mwenzangu pale, ukimwona president unasema hiyo ni kanisa. Hiyo sio kanisa, ni yeye.
Yeah.
Tumeelewana? Na kanisa si ya president na si ya wachungaji. Kanisa ni ya Kenya, ni ya Mungu. Mungu ndio mwenye kanisa. So tukisema kanisa imeharibu serikali ni uongo. Mtu akiwa na tabia mbaya hata akiwa kanisani ni ako na tabia mbaya.
Ndio hili swali linakuja kutuuliza kwamba sasa kanisa ndiyo suluhu ipi ambayo inaleta kwa serikali?
Suluhu yake ni kwamba ukinisikiliza tangu mwanzo, nasema Mungu ni upendo.
Naam.
Kwa hivyo kama tunaweza kufanya tukubali ule upendo utembee.
Kweli.
Utembee shuleni, utembee mahakamani, utembee Ikulu, utembee kwa kila vitengo vyote.
Vitengo hivyo vyote.
Upendo wa Mungu utembee. Wachungaji wahubiri upendo.
Naam.
Ya kwamba yule kijana anavuta bangi pale ameshakuwa addicted. Unaona?
So ameshatoa kile kiwango ambacho ni cha pale chini, ile foundation ya kwanza. Hana upendo, hakuona mtu wa kumuingiza kwa upendo.
Naam.
Wakati amefuta sana kumpelekea mchungaji, mimi nakwambia mzazi, hii ni misingi ya kwenu. Naona misingi ya kwenu kuna hii laini ya kufuta bangi. Na ni yeye peke yake anafuta bangi kwa sababu ya tabia na bad company. So nasema mama, leta shilingi 7,000 nifunje hiyo madhabahu. I'm not helping you. I'm destroying your child more than how it's supposed to be. Kwa maana mimi nakuonyesha ni shida ya kwenu. Na hiyo ndio shida imeharibu kanisa.
Naam.
Wachungaji wanaonekana wanasema ndio problem solvers, but they are the problem causers. Ndio wana cause the problems. Maana asisaidi kuingiza pesa mahali mtu anaumia. Njoo uko na shida ndio, mwana anafuta bangi. Tufanye namna gani? Jambo la kwanza ni kanzo huyu, niongee na yeye na nimuombee.
Naam.
Na nikutie nguvu kama mzazi. Endelea kumuongelesha, tunapomuombea hivyo atabadilika sababu ya nguvu ya Mungu. But if I say it is about money, it's a lie.
Kweli kabisa. Kweli. Kweli kabisa.
Mpaka tuwe watu ambao mpaka kila mtu asanitize Kenya yote.
Na wote wawe waaminifu.
Kusanitize kupitia neno la Mungu.
Naam.
Not unless we do that, we will die all of us.
Naam. Kwa sababu ya muda umetupa kisogo, watazamaji wetu wameendelea kufuatilia kipindi chetu sana zaidi. Kwenye masuala haya ambayo tumechangia hapa ni baadhi ya masuala ambayo wengi wetu ambao wameweza kuleta maswali haya tunaweza kuyauliza kinagaubaga huku.
Yes.
Na baadhi ya wengi wameweza kufuatilia kipindi chetu na wamefurahishwa sana zaidi.
Oh yes.
Kwa sababu ya muda tunaelekea kwa mtaalamu wa masuala ya jamii kwa kumalizia tu, ni kipi ambacho serikali inafaa kufanya kwa ujumla tu, ni kipi wewe labda ungependelea pendekezo lako kwa serikali, kwa mahakama, kwa vitengo vya DCI, kwa vitengo vya EACC, wanaharakati, wanasaikolojia, kama mkuu wa wataalamu wa masuala ya jamii, jamii inafaa kufanya nini kwa ujumla?
Swali lako ni mzuri sana.
Naam.
Na vitengo vyote vinahitaji kufanya kazi kulingana na vile sheria ya kila kitengo inavyosema.
Naam.
Na nikwambie ya kwamba sheria zote ambazo zimenakiliwa dunia nzima, chanzo zake sana sana ni kutoka kwenye neno la Mungu.
Naam.
Watu wengi hawajawahi jua hivyo, lakini ni kutoka kwenye neno la Mungu.
Naam.
Na haswa kwa wale ambao ni viongozi. Na ningetaka tukimalizia hii, watu wakiwa hata hapo nyumbani wasome kitabu cha Kumbukumbu la Torati, ndio inaitwa Deuteronomy 17 kuanzia mstari wa 15 hadi mstari wa 20 hapo.
Naam.
Inasema hata kama ni mfalme, wakati atakapokalia kwenye kiti cha ufalme, lazima atoe sheria kutoka kwa Torati ya neno la Mungu.
Naam.
Aziandike na azifuate na azisome kila siku wakati apo kwenye kiti chake cha enzi.
Kweli kabisa.
Na kwa hivyo sheria zile ambazo zimefanyika sana sana tunasema they are borrowed from the book of faith. Unaona?
Naam.
Na kwa tabia ama maisha ya wanadamu, kumaanisha ya kwamba vitengo vinapokosa kufanya kazi vinavyohitajika kufanya ni kuasi vinaasi Mungu. Unaona? Na vikiasi Mungu lazima kutakuwa na adhabu.
Naam, kweli. Athari.
Kwa hivyo kama ni hizi kesi ambazo zinafanyika, nimesikia umesema ya kwamba kuna kesi, kuna mmoja ambaye aliuawa na mambo yake ya uchunguzi yakafanyika haraka sana, na mengine yamemaliza miaka haijafanyika.
Ni kweli.
Kumaanisha yule ako na fedha, yule ako na say, vile tunasema duniani. Ni ile msemo ama ni ile mfano ya wanyama, shamba la wanyama. Sisi wote tuko sawa, lakini kuna wanyama wako sawa kushinda wengine.
Kushinda wengine.
Na serikali inahitaji isibague watu, ifuate katiba. We are all equal in the face of the law. Tufuate katiba, tufuate sheria inayofaa. Na tuache hii mchezo wako nayo ya kwamba wakitaka kufanya jambo hata kama ni bunge inasema hapa hatufuati sheria, tunafuata siasa. Nani alikwambia siasa sio sheria? Tufuate sheria, sio siasa. Na tukifuata sheria tutakuwa tunafanya makusudi ya Muumba aliyetuumba. Kwa hivyo tufanye kile ambacho tunahitajika kufanya.
Amen.
Period.
Na ni kweli kabisa. Labda kwako mwanasaikolojia, ni kipi ambacho kinafaa kufanywa kwenye nafasi yenu kama wanasaikolojia na kundi lenu nzima, kwa wataalamu wa akili, afya ya akili humu nchini? Sawia na hayo mnafanya ushirikiano na madaktari hususan. Je, ni kipi ambacho kinafaa kufanywa? Ni ushauri upi labda unaweza pea kwa serikali, vitengo, kwa jamii na kila sehemu?
Good. Ningesema ya kwamba ni muhimu pia wakati mwingine watu ambao wako na magonjwa ya kiakili wanaoneleanga ni kama si magonjwa kama yale mengine, na ninajua hata mchungaji atakubaliana na mimi ya kwamba tuko na pia watu kanisani ambao wako na changamoto ya afya ya kiakili.
Kabisa.
Na kwa hivyo vile ningesema, maana kwa jamii, kanisani, kila mahali tunapata kuna watu ambao wako na changamoto moja ama nyingine, ni vizuri watokelezee waweze kusaidika, maana tunasema kwamba huu ni ugonjwa kama ule mwingine, na WHO definition ya afya ya kiakili inasema ya kwamba mtu ambaye ako na afya kwa kila lengo, unapata usawa wa mwili, usawa wa kiakili, usawa wa katika hata kukua kwa kiroho, na hii yote na kutangamana katika jamii. Kwa hivyo hiyo ni muhimu sana ya kwamba watu watoke. Ukisikia kwamba uko na changamoto ile, hata kama inaanzia kuja, usingojee mahali ambapo mambo imeharibika.
Ni kweli.
Na kama kuna changamoto pia katika maisha, maana tunajua mambo hii pia inatendeka, maana mtu maybe kuna ajira hapati, kuna maugumu ambayo inafanya mtu akili yake anasikia aendi vile anafaa. Na tumeona watu pia ambao wale wanakufa kupitia hata mambo ya mtu kutoa moyo wake.
Ni kweli.
Hii mambo yote tusingojee ifikie kilele. Ni vizuri watu wajitokeze, wajue ya kwamba kuna wataalamu ambao wanaweza kuwasikiza, na pia kama vile mchungaji wakifanya kazi yao kanisani, wakisikia kwamba wanahitaji pia wataalamu, na najua kuna makanisa pia iko na wataalamu wa kisaikolojia, wanawapea.
Naam.
Tunaungana sisi wote pamoja ili tukuwe na afya katika jamii na katika nchi yetu. Kwa hivyo ni kusema kwamba watu watokelezee.
Naam. Kwenye nafasi hiyo, labda wengi wangetaka kufahamu jinsi ambavyo wangeweza kukuafikia kwenye masuala kama haya, manake wengi wameathirika na waathiriwa wengi wametaka ushauri zaidi, na hususan wangetaka ushauri kutoka kwa mwanasaikolojia. Wangekupata vipi ama afisi zenu?
Okay, afisi zetu ziko pale Marurui, Northern Bypass, karibu na hoteli inaitwa Eden Bliss Gardens.
Naam.
Utatupata mahali pale, na pia naweza peana namba yangu, watu ambao wanaweza piga namba, lakini hiyo ni kutoka saa 2 mpaka saa 11 sio usiku.
Naam. Ni ukweli ya afisi.
Yes, wakati masaa ya ofisi, na pia kwa wanaweza tufuatilia katika like social platforms.
Kupitia mitandao ya kijamii.
Kuna Raba Care Center.
Naam.
Raba ni RABA. Hiyo ni kutoka jina Muraba, maana ni kumaanisha ya kwamba sisi tunataka kuguza watu na kuweza kubadilisha majamii na pia our society kupitia ile jambo yo physically fit, mentally, spiritually and socially.
Kweli.
So ndio hiyo Raba Square.
Naam. Naam.
Yes, so wanaweza kutufuata kupitia Raba Care Center, na pia huko pia mtu anaweza tuma ujumbe na tunaweza kuweza kupokea huo ujumbe.
Shukran sana.
Yes.
Labda kwa kumalizia, mchungaji, kwa sababu ya muda umetupa kisogo, kwa haya yote ambayo tumeyajadili ni kuhusiana na mauaji ya wanawake humu nchini. Tumeyachanua, tumeweza kuelezana, umeweza kutufumbua zaidi kuhusiana na kidini na imani ya Yesu Kristo.
Yes.
Je, ni kipi ambacho labda kwa mtazamo wako, kwa ushauri wako, tuna serikali, tuna vitengo vya uchunguzi na hivyo basi tuna waathiriwa ambao wameathirika zaidi. Pia kuna watu ambao wameathirika kwa kutokana na mauaji haya. Labda kwa ushauri wako kwa ujumla, ni kipi ambacho kinafaa kufanywa?
Nashukuru. Jambo la kwanza ningeomba nishauri watu ya kwamba ni vyema kutosheka katika maisha.
Naam.
Nasema wale ambao hawajaathirika bado, wale ambao at least mtu sasa ako anasikiza kama mtazamaji, niseme ni vyema kwanza kuridhika.
Naam. Naam.
Wakati mwingi unaona vitu kama ikitokea kama hivi ni kutoridhika. Kama mimi tuseme niko na brother yangu, aidha amefanikiwa kimaisha, nataka niishi maisha yake, nakataa yale yangu, itabidi nihangaike sana, so itafikia kiwango ambacho nateseka zaidi. So kila mtu mahali alipo anayetazama na kusikia ujumbe huu, ni vizuri kuridhika kwanza, kwa maana tunajua Biblia inasema ya kwamba Mungu hutoa mtu from glory to glory. Kwa hivyo usikue ile glory ya kwanza na wataka ya nne. Kuna zingine hapa katikati tatu, unastahili kungojea uende ufike pale. Wale ambao wameathirika tayari nao, kwa ushauri wangu kama mtu wa Mungu, jambo la kwanza ni kusema pole kwao. Najua kuna familia zinateseka zaidi. Na pia niseme vile sister amesema na pia wakili, lazima watu pia wakati mtu amejipata katika hali mbaya aseme. Kuna watu wengi pia wanakufa, tunasema kufa kingwana, hataki mtu ajue shida zake.
Hata wengine hawaambiangi sisi wachungaji.
Naam.
Pata mtu ako church lakini ako na secret, anaumia kisiri asemi.
Kweli.
Na mtu kama huyo sasa utapata atachangia vile amesema system, jamii iwe na a lot of changamoto nyingi kwa sababu hatusemi.
Na ni kweli.
Kwa hivyo ningesema kama mchungaji, watu waseme shida zao.
Ni kweli.
Na wakisema shida zao, hapo kutatokea nini? Mwangaza. Sema kanisani, sema kwa wataalamu kama hawa.
Ni kweli.
Usiposaidikia kwa mchungaji, ufikie huyu dada ako na ujuzi, anza kukuelezea psychologically uelewe, kumbe ningefanya hivi.
Naam.
Ukienda kwa wakili atakueleza kesi yako imefanywa hivi, haisaidi kuenda hivi, enda huku. Sasa watu waendee zile vitengo vyote vya kishauri. Kama ni church, kama kila mahali kuna watu ambao ni wataalamu wa kila sekta. Na pia nikishukuru kwa sababu ya my brother there, amesema ya kwamba sheria hutungwa kutumia neno la Mungu.
Kweli kabisa. Naam.
So unapoangalia hapo, tumerudi pale bottom hapo yangu. Ile yangu sasa. We must start with God. Na ndio amesema sheria zote ulimwenguni ni Biblia ufanya nini? Hutumika neno la Mungu.
Kweli.
Namba 2 niseme hivi pia, na hii jambo huwa napenda kuisema kwa muda mwingi. Huwa nasikitika sana wakati wabunge wetu na wanaingia kwa kazi na Biblia. Na hapa ya kwamba ningeomba wainue hiyo katiba, watalinda, waache kuinua Biblia, maana hawaifuatangi. Wanainua hii na hii ni very serious, na ndio maana tuko na laana nyingi zaidi. So wainuange katiba, waachane na gani?
Wana Biblia.
Maana wanainua hii lakini hawaifuati.
Hawaifuati.
I wish wangeinua katiba yenyewe wailinde hiyo tu, lakini waachane na kitabu cha Mungu, maana wakifuati. Tunapochunguza kama watu wale tuko serious na Mungu sana, hatuoni wakifuata.
Kweli.
Watainua tu wakiingia kwa ofisi. Hiyo siku tu imeisha hivyo. So ni vyema pia waelewe hii ni laana na pia ni baraka.
Naam.
Ndio maana nchi iko na shida. Twaingia na Biblia lakini twafuata mambo mengine.
Kwa hivyo nchi inahitaji pia maombi.
Nchi inahitaji sasa pia maombi mengi, na pia najua Mungu ni mwaminifu.
Na shukrani sana kwa kufika kwenu kwenye nafasi ya kuzungumza kuhusiana na mauaji ya wanawake. Natumai tumekuwa na muda mzuri ambao ya kufahamiana zaidi na kujua masuala kama haya. Shukrani sana mwanasaikolojia wetu Doreen kwa kufika hapa, mtaalamu wetu wa masuala ya jamii. Shukrani sana Joseph Meriale na mchungaji wetu Julius Mtuko kwa kuweza kufika ili kuweza kujadiliana haya.
Amen.
Ndio maana tukakuwa na gumzo la kujadiliana, kwa sababu tungehitaji mchungaji kwenye masuala ya kufafanua masuala ya kidini na pia masuala ya saikolojia na masuala ya wataalamu wa kijamii na jamii inasemaje. Na hivyo wengi wameweza kujifunza mengi na naona wengi wameweza kutuma jumbe zao na wengi wameweza kuingia, kina Geoffrey Somba, Caroline Ngui, Mika, Rin Antonis, Ndanu, Felistas na pia Selfin Halai pia wameweza kuingia kwenye mchango wetu huu kwenye masuala ambayo tumekuwa tukizungumzia.
Yeah.
Sasa na hayo, na wengi ambao labda nikiangalia hapo kwenye jumbe hizi ni wengi ambao wameingia, na kina Pink B wameweza kuwasilisha hata hivyo maswali yao ambayo tumeyazungumzia hapa. Kuna maswali ambayo yamejirudia ambayo tumeweza kuzungumzia na imekuwa ni ya kufana zaidi. Shukrani sana kwa kufika, na hivyo basi tutawahitaji tena siku nyingine ili kuweza kuzungumza kwa kina na upana na marefu kuhusiana na masuala kama haya. Shukrani sana mtazamaji wetu wa kuwa nasi hadi mwendo wa sasa ambapo imetimia saa 6 na dakika 47 majira ya Afrika Mashariki. Shukrani kwa kuwa nasi. Jina langu ni Emmanuel Maro na kutakia mchana mwema.